Hii ni Mtoro TV.
Sasa basi, hapa nimekumbuka miongoni mwa maneno mafupi yenye maana kubwa ambapo Bwana Mtume anasema ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu lile ambalo wewe unalipenda. Jaribu kujitahidi kufikisha kwa watu ulicho nacho ambacho wewe unakipenda hicho, basi penda wenzako nao wawe nalo hilo unalolipenda. Ndugu zangu, mimi nina maumivu makubwa sana moyoni mwangu, na wakati mwingine mimi katika vitu mshabiki sana ni taarifa ya habari, lakini sasa hivi nimejikuta nashindwa, sipati hamu tena kusikiliza taarifa za habari. Na sababu kubwa ya msingi, pale ninaposikia kila siku ndugu zangu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watetezi wa Masjid al-Aqsa, ndugu zangu wa Palestina, wakiuawa kwa madazeni, wakiuawa kwa makumi, wanauawa kwa mamia, na ni kila siku. Alafu wakati huo huo mimi uwezo sina wa kuwasaidia lolote. Basi ninapokuwa niko peke yangu, kwa kweli wakati mwingine hububujikwa na machozi, na hasa pale ninapokuwa sina uwezo wa kufanya, sina la kufanya. Alafu huku nikipiga hesabu Waislamu katika ardhi hii sasa hivi wako bilioni 1 na zaidi. Nakumbuka maelezo yaliyosikika kinywani mwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowaeleza maswahaba, patafika mahali watu watatoka mahali mbalimbali waje wakuvamieni kama vile watu wanavyovamia meza ya chakula. Maswahaba waulize, wakati huo Waislamu tutakuwa wachache au tutakuwa hatupo kiasi cha kufanywa hivyo? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atoe majibu aseme, bali mtakuwa wengi zaidi, lakini wengi wenu hautakuwa na msaada. Ardhi za Waislamu leo nyingi, ardhi zinazotaja majina ya Kiislamu, Waislamu ni wengi. Mashariki ya Kati kuna Waislamu na mali nyingi, bali duniani kila mahali. Lakini hata siku moja mimi sijasikia msikiti wowote katika nchi yetu hii angalau kuna dua, japo kuwaombea dua wale wenzetu, Allah awape faraja. Hilo ndio pia halipo. Ina maana sisi hatuwapendelei lolote wenzetu wale. Ndugu zangu, nilipata majonzi na masikitiko. Nilikuwa nasikiliza chombo cha habari siku moja cha nje, alikuwa akihojiwa mtoto mmoja wa Kipalestina kabla ya hii uvamizi wa Gaza. Aliulizwa mtoto yule na mwandishi wa habari, anamuuliza hivi hivi, wewe utakapokuwa mkubwa unapenda kufanya kazi gani au unataka uwe nani? Sikiliza majibu ya yule mtoto. Mtoto akajibu hivi, sisi huku hatuwagi wakubwa, tunakufa tukiwa watoto. Kwa hiyo hata hizo hesabu unazoniambia nitakuwa nani siwezi kuzifikia, kwa sababu sisi huku hatuwagi wakubwa. Leo mnaona ndugu zangu, nyie mnaona, macho si mnayo, mnaangalia vyombo kwenye mitandao, mnaona kwenye television, mnaona, na kila asasi inayosaidia wewe kuona unaona. Leo mzingiro waliofanyiwa ndugu zetu wale, kiasi ambacho eti hawafikiwi na chakula, hawafikiwi na maji. Alafu inafika mahali wanaambiwa chakula kinapatikana sehemu fulani, wanakusanyika kwa ajili ya chakula, inakuwa ndio njia rahisi ya kuuawa kwa pamoja. Ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, wapendelee wenzako lile unaolipenda. Sisi tuna amani, tumekaa hapa tunasubiri ubwabwa, tutakula hapa kwa amani, kwa utulivu, bili Tutaichapa hapa, lakini wenzetu wale leo wananyimwa hata ilo dona, maji ya kunywa hayawafikii. Mimi na wewe tunafanya nini hali ya kuwa ni Waislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtetezi wa ulimwengu, anakaribia kuzaliwa, anatufundisha, anasema Waislamu ni kama mwili mmoja. Huu mwili mmoja leo uko wapi? Tuko vipande vipande, tumekalia kushutumiana kwenye nguo. Hiyo nguo yako ndefu, hiyo ni suna Bi Hadija, sio suna ya Uislamu ya Mtume hiyo. Wewe sura yako fupi kama unaruka maji. Inatusaidia nini hiyo? Imetufikisha wapi? Hebu tubadilikeni, tutengenezeni. Mwenyezi Mungu anasema ni katika Qur'an, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidau min al-kufar ruhamau bainahum. Hii huruma iko mahali gani kwetu leo? Iko sehemu gani hii huruma? Wale wanapigwa wako peke yao, hakuna anayewasaidia, wako wenyewe tu. Si tuko wapi? Tunafanya nini? Tumerizika na ufugaji wa ndevu zetu, tumerizika na weupe wa kanzu zetu, tumerizika na mikusanyiko yetu yenye amani, utulivu. Wenzetu wanaumia, watoto, wanawake, wazee, walemavu, hawalali, hawashindi, muda wote ni maumivu tu. Sisi ya Rabbi, jamani, nitoe wito basi, hata kwenye elimu sati letu, hata kama lijalo, tufanyeni dua maalum, wenzetu japo wapate faraja wale. Hakuna anayewaitikia maskini ya Mungu. Wako wapi wa kutunusuru? Hakuna wa kuitikia. Kana kwamba Waislamu hatupo, kama kwamba Waislamu hatuoni, kana kwamba Waislamu hatusikii. Hata kama sio jambo la Uislamu, hata wao binadamu hamujali. Umoja wa Mataifa uko wapi unaodai upo kwa ajili ya utetezi? Wako wapi watu mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu? Wako wapi leo? Wako wapi Amnesty International? Mko wapi watu wa Umoja wa Mataifa? Damu zinamwagika bila haki, watu wanadhulumu wenzao, wanaokandamiza wenzao, watu wenyewe hawazidi hata milioni 15. Waislamu kwa mabilioni tunashindwa kuwasaidia. Uislamu wetu uko kwenye eneo gani? Yaani ule Uislamu wetu wa kivipi? Ule Uislamu wetu wa namna gani? Yaani mbele ya Mwenyezi Mungu tunaenda na Uislamu upi? Ni huu alofundisha Bwana Mtume au ni mwingine? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.